Peter, wachezaji wengi sana ambao huwa wanaikamia mechi ya dabi huwa watoboi.
Ha?
Fuatilia. Wengi.
Sema kuna baadhi walifanikiwa.
Wachache.
Nakumbuka Ngasa,
Ngasa alitoboa.
Ngasa.
We yule mzawa. Mzawa akikamia hali.
Okwi alishawahi kutoboa.
Mzawa akikamia.
Okay, alikuwa ana maneno mengi.
Mimi nakupa hii. Unampata Banka Koke.
Eh.
Mechi ya 2-2 ile. Aliniambia tokea nifike, yani kabla ya mechi aliniambia kwamba napiga naye story siku hiyo, akaniambia nataka niende nikapige midfield ambayo sijawahi kupiga tokea nafika Young Africans kwenye mchezo huo. Yani nataka niende nikatoe jasho langu lote niwaonyeshe watu wa Young Africans kwamba mimi ndio Banka na kwa nini walikuwa wananiita Koke. Itafute ile mechi mwangalie ile Banka alivyokachafuka pale katikati. Yani wapo watu ambao wakikamia anaenda kutoa 100% uwanjani.
Na socks.
Lakini wapo watu ambao wakikamia inaenda kuwa mechi ngumu kwa sababu wanacheza wakiwa na pressure kutaka kuonyesha mashabiki ujue.
Inategemea na ubora wako.
Bwana, mtu
Issue sio bora.
Hivi Banka yuko wapi sasa hivi?
Ateba.
ngoja niwaambie.
Ateba sasa kaka.
Ngoja ni kwanza Ateba alikuja alikuwa kwenye form jamani.
Si alikamia.
Yani yes,
Ateba aliongea kwamba naenda kuwafunga.
Alianza vizuri.
alikuwa ameanza vizuri akasema kwamba mimi si Mofi Baka wala Dickson Job.
Ya.
Yeah.
Beki yoyote.
Tena aliuliza swali la kejeli pale, kuna Ramos pale.
Kuna Ramos.
Kwa hiyo hivi vitu vinatokea na wachezaji ujue hawaishiwi vituko, na hasa kwenye wachezaji ambao wana kariba ya ugomvi ugomvi sana, ni vitu ambavyo wanapenda sana kuviongea karibia na dabi. Unajua hata Luis Suarez akiwa Barcelona alikuwa anawaambia mimi simhofii Sergio Ramos akiwa Real Madrid, siogopi beki wowote kukutana naye. Yani anatunisha mabavu yake, na wachezaji wenye asili ya Amerika Kusini ndo wanaweza hivi vitu. Kwa hiyo Jonathan Sowah yeye ameweza kutoa ya moyoni. Unajua Jonathan Sowah kwa amekutana na Yanga mara kwenye michezo minne. Shona amekutana nao akiwa na Medeama, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza kule Ghana aliscore goli la penalty. Mchezo wa pili Benjamin Mkapa akachukua kadi nyekundu. Akaja akakutana nao na Singida Black Stars kwenye mchezo wa ligi akitokea substitution, kwenye mchezo ambao Singida walifanya squad rotation kubwa sana na yes, akafunga goli.
Ndo akafunga lile zawadi ya Jigijara ile.
Yeah, akafunga goli zuri kabisa.
Kumbe ameshawafunga.
Yeah, amewafunga mara mbili, na pia kwenye mchezo wa FA finali akapata kadi nyekundu. Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba licha kuwa ni mtu ambaye anawajulia Yanga na ana uwezo wa kuwafunga na uwezo wa kuisumbua ng'ombe ya Young Africans, kwa sababu hata kipindi yupo Medeama ukuta wa Young Africans ni huu huu akina Ibrahim Bacca, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, ndio ukuta ambao ulikuwa unamlinda. Na sasa hivi anakuja kukutana nao tena. Ni mshambuliaji bora ambaye amezoea kucheza na mabeki walio bora, anaweza kumsumbua beki yoyote yule, na ndio maana amejiamini. Lakini kasumba pekee ambayo anayo Jonathan Sowah. Unajua Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye anastahili kucheza akiwa haongei. Ukimuona ameuhamisha mpira kutoka miguuni kuupeleka mdomoni, still hapo hawezi kuvumilia kucheza dakika 90. Mfuatilie kwenye michezo yote ambayo amewahi kucheza.